Kwa majina naitwa Abdul Jalil Mohamed Salum, ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha klabu ya KVZ.
Mpaka hivi sasa vijana unawaonaje kwenye ufanyaji wao wa mazoezi?
Yeah, of course ari kubwa. Kila mchezaji anajua wajibu wake. Unajua tunakwenda kutengeneza historia ya klabu yetu tangu tulivyoasisiwa, lakini toka tupande ligi kuu ya Zanzibar hatujawahipo kufanikisha azma ya sisi kuwa mabingwa ligi kuu. Kwa hiyo tupo katika tension kubwa sana, benchi la ufundi, uongozi wa juu chini ya Luteni Kanali Said Chamhuna, lakini hadi kwa wachezaji wote wanajua ile shauku ambayo wako nayo. Kila mchezaji anahitaji kuwepo kwenye historia kwa sababu unapochukua ubingwa maanake unaingia kwenye historia ya klabu husika. Of course kama klabu itanufaika kiupande wake, lakini kama wewe mchezaji utakuwa una kitu cha kuwasimulia maybe kizazi chako au familia yako au jirani zako au rafiki zako kwamba historia ambayo imewekwa na KVZ, mimi ni miongoni mwa watu ambao wamechangia wao kwa pale. Kwa hiyo hicho tunajivunia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ari ni kubwa na kila mmoja ipo tayari kwa ajili ya hili jambo ambalo tunaliendea.
Toka ianze hii PBZ ya Premier League, unakumbuka mara ngapi mmechukua ubingwa?
Hatujawahi kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Zanzibar. Na ndio maana nakwambia tension yetu ni kubwa sana kuhakikisha kwamba tunafanikisha. Tumekuwa tuna kwenye misimu kadhaa au toka tupande ligi kuu tumekuwa tunakutana na vizingiti vingi sana kutoka kwa wapinzani wetu ambao wametuzidi ubora, lakini walituzidi ukongwe. Kwa this time nafikiri imekuwa tunaona kama inakwenda kuwa nafasi yetu kwa sababu tulilearn kutokana na mistake ambazo tumefanya huko nyuma. Tumekuchukua nafasi ya pili zaidi ya mara 5. Kwa unaweza kuona ni kwa namna gani tulikuwa tunajifunza kutokana na mistake ambazo tunafanya. Kwa hiyo na tunaamini kwenye hili tutakwenda kulifanikisha kwa asilimia kubwa.
Haya, mashabiki wa PBZ, mashabiki wa KVZ FC hivi punde tu sasa hivi wana shauku kuwa wanakuangalieni nyinyi tu. Je, mnawaahidi kitu gani mtachofanya kesho kuta katika mchuano wenu nyie na Zimamoto?
Of course tunaahidi mazuri. Tunaahidi mazuri. Kuanzia sasa hivi tunawaahidi furaha. Najua walikuwa wavumilivu kwa takriban miaka mingi. Unajua toka tuje ligi kuu takriban msimu wa 8 hatukufanikiwa kukata ile kiu yao ambao wako nayo. Kwa hiyo tunaamini kwenye this time wajiandae vizuri, mwenye nguo yake ipasi vizuri, tukifika uwanjani waje tushangilie kwa nguvu. Tunawategemea sana. Yaani sisi bila wao sio kitu chochote. Kama wanavyotambua shabiki ni mchezaji wa 11, kwa hiyo tunawategemea kwenye kutimiza azma hii, kwa sababu historia hii haitowekwa kwa wachezaji, benchi la ufundi na viongozi, lakini hata mashabiki wa KVZ nao wamo kuja kutengeneza historia hii.
Okay, pia vijana unawaambia nini wa KVZ FC au waliokuwemo ndani ya michezo wanaocheza?
Of course huu ni ujumbe ambao unatoka kwangu kwa niaba ya uongozi, kwa niaba ya mashabiki. Tunawategemea sana katika kuhakikisha kwamba wanatimiza azma yetu. Unajua tutafanya mambo yote, lakini at the end of the day wao ndio ambao watatakiwa wa execute kile ambacho sisi tunakihitaji. Yaani wao ndio wanatakiwa watimize lile jambo ndani ya pitch. Kwa hiyo tunawategemea sana na tunaamini hawatatuangusha. Tunaamini watatutoa kimasomaso, tunaamini watatufikisha katika ile ahadi ambayo tulikuwa tunaiota kwa miaka mingi.
Naitwa Ali Maulid Haji, kocha magolikipa KVZ.
Kocha wa goalkeeper KVZ. Hivi sasa naona vijana wapo katika mchuano wa kufanya mazoezi na kesho kutwa mnaingia kwenye mchuano kati ya wewe nyinyi na Zimamoto. Unawaonaje vijana mpaka hivi sasa katika ufanyaji wao wa mazoezi?
Vijana mpaka sasa wako vizuri, namshukuru Mungu, hakuna injury na tupo katika programu za mwalimu katika mchezo wetu unaofuata.
Okay, sawa. Na unawaahidi nini wa mashabiki wa KVZ FC kwamba mtawaletea mazuri ama vipi?
Washabiki wa KVZ tunawaahidi ubingwa. Bismillah, wajipange kushangilia ubingwa tu kilichobakia sasa hivi.
Haya, sawa. Haya, vijana kama unavyowaona, unawashauri nini au unawaambia nini kuwa wastahamili katika michezo hii ya kushindana kati ya timu na timu?
Vijana wa na uvumilivu, Hata hapa mazoezini tunapeana mazoezi ya uvumilivu kwa sababu ya michezo yetu iliyobakia mitatu.
Okay, sawa. Pia unaishauri nini hii programu iliyowadhamini PBZ Premier League? Unawaambia nini kati yenu kwenye timu yenu kuwa mmejipangaje au mtawapa hope gani wazidi kuidhamini hizi timu kati ya timu 16?
Wadhamini wetu PBZ tunawaomba watuongezee ili tupate na sisi hamasa kubwa zaidi katika mpira wetu wa Zanzibar.
Haya, asante.